Tunaambiwa katika maisha ya mwanadamu bwana, kila mmoja ameumbiwa namna ambavyo ana uwezo wa kuchambua mambo na kuyapokea. Lakini pia hii haimaanishi kwamba watu wanapotoa mawazo yao basi tunatakiwa kuwapinga, kuwakemea ama kutowaunga mkono wala kuwapa nafasi kabisa. Hapana. Kinachotakiwa ni kuwasikiliza, kusikiliza maoni yao, kupima hoja zao na kuangalia tunapokea vipi kile ambacho wanakisisitiza ama wanakizungumzia. Ni wazi na haipingiki kabisa, huo ni ukweli kwamba katika kipindi ambacho Tanzania imekuwa na wakati mzuri zaidi ni hiki, kwa sababu kuna uhuru ule ambao umesharejea wa mtu kuzungumza na kutoa maoni yake ama mawazo yake pasi na kujali nini kitatokea, kwa sababu uhuru huo umerudi. Na katika ulimwengu wa burudani pia nako uhuru huo uko vile vile. Si kila kitu unachokifanya watu watakifuata kama kilivyo, lakini pia haimaanishi si kila unachokifanya watu watakipinga. So kuna uhuru wa kupokea na kukataa pia mambo ambayo huwa yanajitokeza. Kwenye ulimwengu wa burudani, miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa ni wa moto tangu mwezi wa 7 unaanza mpaka unaelekea mwishoni ama ukingoni ni Diamond Platnumz. Amekuwa wa moto kutokana na vibao ambavyo amevitoa vya kwake, lakini kutokana na vibao ambavyo ameshirikishwa, pia vile vile kutokana na maneno ama kauli ambazo amekuwa akizitoa. Kiukweli ni kauli ambazo lazima zichangamshe game kwa sababu zina utata, zina uchochezi na zinaamsha hasira kwa washindani wake, jambo ambalo inakuja kuleta nguvu ya upambanaji, ushirikiano, lakini pia kila mmoja akitaka kuvutia upande wake. Sasa jana amezua mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweka takwimu za video ya, I mean, takwimu za wimbo wa Enjoy ambao amemshirikisha Juma Jux ambao umefikisha zaidi ya watazamaji milioni 5 kwenye ukurasa wa YouTube, na ameandika maneno baadhi hapa kwamba ndio maana wasipendagi kutoa nyimbo, naonaga bora tu nibaki zangu bize kwenye media au nijifungie ndani na Zuchu. Akaweka hashtag Wasafi, WCB for life na hivyo. Kuna kuwa na comments nyingi sana, lakini pia aliweka takwimu kwenye nyimbo ambazo zinatafutwa zaidi katika mtandao wa YouTube Tanzania. Namba 1 ni Enjoy ya Jux akiwa na Diamond Platnumz, namba 2 ni ya Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Jux inaitwa Yaya, lakini ya 3 ni My Baby ya Diamond Platnumz akiwa na Chike, na ya 4 ni Shu ya Aslay. Wakati huo huo tena namba 5 ni Kusa, Mungu Tu. Aliweka takwimu hizo. Sasa kwenye ulimwengu wa comment hapa ameusifia sana huu wimbo wa Enjoy na namna ambavyo umeendelea kufanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti ya dunia. Lakini kwenye comments, licha ya watu wengi kuwa na mawazo tofauti, akaja kujitokeza mtu mmoja ambaye anajiita ni mzee wa fakti. Anasema yeye ni msema kweli na mambo mengi yanayohusiana na uhalisia anasema yapo kwake. Anaitwa Mr. Pimbi. Nadhani tunamfahamu huyu kwenye kusiliba na kusifia. Ni mmoja kati ya vijana ambao ni wafupi kwa umbo, kwa umri wameenda. Lakini pia na mawazo chanya wakati mwingine na mengine anakuwa hasi kulingana na tafsiri ambayo kila mmoja amekuwa akiiweka kwake. Ila yeye anajiita Mr. Fact kwa maana ya kwamba ni msema kweli na huwa anazungumza ukweli na uhalisia katika uchambuzi binafsi wa tasnia yetu ya muziki, na ndiko ambako amejikita zaidi. Sasa yeye alisema, kwani huu wimbo ni wako au ni wa Juma, ni wa Jux? Lete takwimu za Shu ndio wimbo wako, acha kujitekenya. Akaweka alama ya kucheka. Sasa na yeye hapa akapokea comments nyingi ambazo ni reply za kumjibu yeye. Akasema hivi, Mr. Pimbi, kwa hapa unataka ubishane kuwa hii ni nguvu ya Juma Jux? Umeona? Mwingine akasema ila Pimbi, unajua kupiga kwenye mshono. Mwingine akasema hii ni nguvu ya Diamond Platnumz. Juma mwenyewe angekuwa peke yake asingefika huko, labda ungesema Zuchu. Huyu mwingine akasema yeye ndiyo sababu imetrend, hata ukiangalia top search artist yeye ni namba 1, haujaona Mr. Huba? Mwingine akasema unatafuta tu followers, tulisha kuchoka. Umeona? Lakini huyu akasema hayupo tena team Next Level Music, umehamia kwa Harmonize. Wakati Harmonize huyo huyo mwanzoni ulikuwa unamsema ni mlatumbaku, mbona hueleweki? Mwingine akasema Mr. Pimbi, nijibu swali langu, wewe ni anyway, sawa. Akasema nijibu kwanza swali langu wewe, sema tusi mengi sana. Anasema je, wewe una kopi au unasema nani kakopi?
Mbona au msemi ni Jux, wanamsema ni Diamond Platnumz amekopi. Je, issue ya huo wimbo kutrend ndo ni nani aliyeusababisha? Je, ni Diamond Platnumz anayetajwa kama amekopi au ni Juma Jux? Huyu mwingine akasema dash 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 yako asingeimba nani ingetrend wapi? Baba Levo yeye akacheka tu, lakini nataka nirejee kwenye kauli ya Mr. Pimbi ambaye amemvaa Diamond Platnumz. Ni kawaida kwa huyu jamaa kuwavaa mastaa tofauti tofauti na kutoa mtazamo ama mawazo yake, lakini kuna namna ambavyo yeye huwa anawakilisha ama anawasilisha ujumbe wake. Kwa mfano, ukipita kwenye page ya Mr. Pimbi, yeye anajitambulisha ama anatambulika kama msemaji wa Next Level Music, yaani msemaji wa Rayvanny pamoja na Next Level Music. Ina maana yuko chini ya Rayvanny Vanny Boy, ndiye anayefanya naye kazi kumsemea baadhi ya mambo yake. Kama ambavyo timu zinakuwa na wasemaji, basi wasanii na wao wamekuwa na wasemaji wao. Kwa Diamond Platnumz kuna Chawa Baba Levo ambaye yeye atamtetea Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile, kwa jambo lolote linalojitokeza. Huyu tunamfahamu vizuri na amechagua hicho. Lakini kwa upande wa Harmonize mpaka saizi alishawakataa akina Mwijaku, akina mbali na Mwijaku akina H Baba, lakini bado Mwijaku aliendelea kubaki kusema hivyo. So kuna maeneo ambayo watu wengi wanakuwa ni wasemaji, na H Baba kwa sasa amekuwa msemaji pia wa maisha na kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Lakini yeye Mr. Pimbi amekuwa akimcriticize sana sana sana, kwa maana ya kumpinga sana Diamond Platnumz, lakini pia akiwa anampinga sana Harmonize. Sikatai, wakati mwingine anazungumza fact kama anavyojiita mzee wa fact, lakini wakati mwingine ni kama tayari mtu umebeba ile chuki, unaropoka, baadaye unakuja kujisahihisha. Kwa mfano, alimsema Harmonize kwamba hakujaza na anajidanganya kwa sababu anapiga kwenye viclub, lakini baadaye baada ya Harmonize kujaza, ye mwenyewe tena akaja akakiri kwamba uchawi upo, kilichofanya naye Harmonize ajaze ni uchawi. Lakini pia ukimfuata na kuzungumza naye, mimi nimejaribu kufanya naye interview mara kadhaa, ni kijana ambaye kweli ndani yake ana facts huwa anazizungumza. Shida ni kwamba tayari watu wameshakuchagulia ni sehemu gani ambako umewekwa. Kwa mfano, issue aliyoiibua hapa ama hoja aliyoiibua kwa Diamond Platnumz ni sahihi, ila je, imekaa katika upande gani? Ni kweli wimbo mmiliki ni Jux, Diamond Platnumz ameshirikishwa, lakini ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amechangia kufanya wimbo huo utrend ama ufuatiliwe zaidi, kwa sababu wale ambao wameufuatilia ama wale ambao wana utafuta huo wimbo wanatafuta kupitia kwanza hoja ambayo iliibuka kwamba Diamond Platnumz ameiba vionjo vya moja kati ya msanii wa Kinigeria. Ina maana iliipa nguvu hiyo nyimbo kwenda kutafutwa zaidi, kwa sababu pia unapomsema mtu kwa mabaya ndivyo pia mtu anapoenda kutafuta kujua, je, ni wimbo gani, uliimbaje, na ni kionjo kimoja tu au vipo vingine. Kwa hii inaisaidia tena kuikuza na kuisukuma zaidi nyimbo husika. Lakini pia ni msanii ambaye amekuwa mjanja mjanja sana katika maeneo tofauti tofauti. Ujanja ujanja huo ndio ambao unasababisha pia nyimbo tofauti tofauti na kazi zake nyingi kupenya duniani. Lakini haya ni mawazo yangu na ni mawazo ya Mr. Pimbi. Wewe una mawazo gani? Tuandikie chini hapo kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uweze kupata kila video zinazokujia popote unapokuwa. Lakini kama umeipenda pia like, share na ndugu jamaa na rafiki, na waambie Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Tufuate huko kote, tutazungumza kirafiki zaidi. Hatua TV with you everywhere.